Naomba niongee na mtu mmoja hapa. Wengine mnaweza mkamute mic. Huyu nani jina lako sio Preti, Bwana Yesu asifiwe. Preti, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina, uko wapi?
Nipo mtumishi.
Nasema uko wapi, unaishi wapi?
Naishi Sumbawanga.
Naona ukiwa sana kwenye familia yako. Una wazazi wote wawili?
Ndiyo, nina wazazi wote wawili.
Baba yuko wapi?
Yupo Sumbawanga.
Mungu akusaidie sana kwa sababu naona ni kama it's like kama kuna roho ya ukiwa inataka kunyemelea familia yako. Roho ya ukiwa ni kuna kitu ambacho ni kama ufalme wa giza unapanga dhidi ya mzee wako, baba yako mzazi.
Ndiyo.
Ni kama kuna namna fulani mama anataka kubaki mwenyewe, kwa sababu na nilikuwa naona ni kama tukio fulani baya, ni kama ajali mwezi wa 6 mwakani kwa habari ya mzazi wako wa kiume, lakini kwa kuwa Mungu ni mwema na ni mwaminifu, Mungu ataliepusha hili.
Ndiyo. Amen.
Mbona kwenu kama kuna issue ya ajali kuna
Ni kweli wazazi wangu walipata ajali.
na
Wazazi wangu walipata ajali mwezi wa 7 hivi wa 6.
hapana, ilikuwa mwezi wa 7, ilikuwa mwezi wa 6. Ndio maana nimekuambia baba yako naona anakufa kifo cha ajali, kwa sababu alitakiwa afe kifo cha ajali mwezi wa 6 mwaka fulani, lakini wameigaili ile ajali, wanataka wailete mwezi wa 6.
Ndiyo. Ni kweli.
Si ndio nimesema hivyo jamani mwanzoni, au mmesahau?
Umesema ni kweli, ni kweli.
Mungu amwepushie, kwa sababu kifo ambacho alitaka kufa nacho wazazi wako au mzazi wako ndo, na hata wazazi wako wangepata ajali, baba ndo wanamlenga baba, baba anatakiwa afe na hiyo ajali. So
Ni kweli.
Mungu hawana shida na mama, wana shida na baba. Kwa hiyo Mungu amsaidie sana.
Ni kweli.
Mungu amsaidie sana baba yako. Na hiyo roho ya ajali mwezi wa 6 wanataka kumuua kwa ajali.
Amen.
Akipata ajali tu afe hapo hapo, lakini Mungu ataiepusha.